Masuala ya ushoga yanarushwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hali kadhalika mambo hayo sasa ndio yanasababisha watoto wanaiga.
Maadili yameporomoka, vijana wanapotea katika mambo ambayo si mazuri, ambayo huko siku za nyuma hatukuwa nayo sisi, kwa maana kwamba utamaduni wetu ule wa asili unaachwa, wa vijana wanachukua utamaduni kutoka nje. Kwa hiyo ili kuzuia haya, tumeamua tufanye kongamano, wazazi tuitane, tuzungumze bila woga, tuweze kuwaonya vijana na kuwaeleza na kukaa nao, kuzungumza nao kwa upole na kuwaelesha kwamba hii sio njia sahihi, haya mambo sio ya wetu, haya mambo ni ya watu kutoka nje.
Kongamano la maadili na malezi. Sasa mimi nina tabia mbaya. Mimi nikisahau hata mke wangu namsahau, wakati mwingine jina lake. Wanamuita wewe nani sijui nani wewe, nishakasirika sasa, nishasahau. Sasa sitaki kusahau. Nitamke rasmi kwamba kongamano la malezi, kongamano la maadili na malezi nimelifungua rasmi. Tafsiri ya maadili ni mambo malezi, ni mambo mema, kuwa waadilifu, kuwa watiifu. Katibu wetu wa mkoa na katibu wa wazazi, katika mada ambazo umeniambia wako wakufunzi ambao watatoa mafunzo hayo. Sasa mimi nitagusia kidogo tu, lakini tuwape nafasi wakufunzi wetu wapate nafasi waelezee vizuri zaidi kwa undani. Lakini nataka niseme kwamba tatizo lipo. Chama cha Mapinduzi kinazungumzia masuala ya maadili, manake jambo hili lipo, na kama lipo umomonyoko wa maadili manake yapo kwa jamii. Hali si shwari, hali imekuwa mbaya zaidi kuliko vile tumefikiria. CCM oye! CCM oye! Chama chama tumekikomboa chama. Chama chama tumekikomboa chama. Watanzania wana mapinduzi, ni CCM yajenga nchi. CCM oye! Umesikia anasema nini? Ni CCM yajenga nchi.
Afande WP, umeongea swala la mmomonyoko wa maadili, ukaeleza na vitu gani vinaendea pale, na ukalalamikia ama ukalisemea juu ya swala ambalo wazazi wanaliuliza kwenu kwamba kwa nini mtoto ndo asiwekwe ndani kwa kukataa kwenda shuleni. Ngoja nikupe siri, niwaambieni hawa watoto wetu si kama ambavyo sisi wazazi tunawafikiria. Wana uwezo, wana upeo na wako tayari kufanya vizuri, lakini siri kubwa naomba niwaambieni, na ili sisi si ndio wazazi, jumuiya ya wazazi si ndio sisi wa kila wa kulea watoto. Tumesema uchungu wa mwana anaujua nani? Uchungu wa mwana anaujua nani? Sisi sio kwamba hatuna uwezo, lakini baadhi ya wazazi wetu wametuambia ukifaulu, mimi sio mzazi wako, ukifaulu umtafute baba yako na mama yako. Hivi tunaenda wapi?
Baya na mwisho wanafunzi kushindwa kutimiza ndoto zao za kielimu.
Wazazi kwa kiasi kikubwa walikuwa wanahusika na uhalifu, lakini pia walikuwa wanapelekea watoto wengi kukosa haki yao ya elimu kwa sababu asilimia kubwa walikuwa hawana uelewa kwamba kuficha mhalifu ni kosa kisheria, lakini pia walikuwa hawajui kama hatima ya watoto wao iko mikononi mwao.
Umuhimu wa elimu ya sekondari kwa wanafunzi. Elimu inamwezesha mwanafunzi kuweza kufanya mambo yafuatayo. Kwanza ni kulinda mila na desturi, umoja wa kitaifa, tunu za kitaifa, demokrasia, kuthamini haki za binadamu za kiraia, wajibu na majukumu yanayoendana na haki hizo.
Kwa hiyo kuna mambo mengine wamefanya kwa kutokujua, lakini kutokana na hii elimu wazazi wengi wameelewa kwamba malezi ya watoto ni wajibu wao, na wengi wanajitahidi kubadilika kutokana na kasi ya maendeleo inavyoendelea na kasi ya utandawazi inavyoendelea.
Pili, elimu ni moja ya nyenzo muhimu ya kumsaidia mtoto kutatua matatizo katika jamii yake. Tatu, elimu huongeza upeo, yaani uwezo wa kufikiri wa mwanafunzi.
Kwa hiyo wazazi wengi wanajifunza pia mambo mengi kutoka mitandaoni, na mifano imekuwa mingi hasa kwa jamii, na pia imesababisha baadhi ya wanafunzi kuongezeka, lakini pia baadhi ya watoto kuokolewa katika makundi mabaya.
Nne, kukuza na kuboresha haiba yake ili aweze kujithamini na kujiamini. Tano, kujenga stadi za maisha na stadi za kazi.
Hebu tuambie kwa sekta ya elimu hali ikoje kuhusu swala la maadili?
Safari ya jiji kwenda mbali tukapunguza, sababu ni hatari usalama, lakini sambamba na kupunguza uharibifu mkubwa wa mazingira.
Swala la maadili tunaweza tukalisemea kwamba kwanza ni moja ya kazi zetu ambazo tunazifanya, kwa sababu sisi kama walimu pamoja na ufundishaji, nafasi kubwa au kazi nyingine ambayo tunaifanya ni
Kwa hiyo jitihada ziendelee, tuunge mkono jitihada ya serikali kuhakikisha kwamba tunatoka kwenye kuni au mkaa na kutumia nishati safi. Sisi tuna imani kama tutaendelea na jitihada ya kupanda miti katika
Katika mazingira yetu kwenye kaya sambamba na kwenye maeneo ya mashamba na kutumia majiko yale safi, nishati safi, kwa maana majiko ya gesi.
kutoa malezi. Tunapotoa malezi pale pale na maadili ya watoto tunahakikisha kwamba yanazingatiwa. Na kiukweli kwa kazi zetu tunazifanya na tunazifanya kwa jinsi ambavyo tunataka kuhakikisha watoto wetu ama kizazi kijacho basi kinakuwa kimesimama kwenye maadili bora na maadili ambayo hayakiuki misingi na taratibu za Kitanzania.
Lakini pia kuna teknolojia ya biogesi, kutumia kinyesi cha ng'ombe. Mshaisikia hiyo? Matumizi ya biogesi, kuna teknolojia hiyo. Kuna wataalamu watakuja, nafikiri watapita muda sio mrefu kwenye baadhi ya mazingira.
Kwa kweli sasa hivi kilichobaki sasa hivi ni tutoke sasa kwenda mashuleni na pia kuonana na wazazi, ikiwezekana hata tuende nyumba kwa nyumba kuweza kutoa elimu ya maadili, maana kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili unaoanzia ngazi ya jamii, kwenye familia na nje ya jamii. Kikubwa sasa hivi tunachotakiwa ni kutoa elimu hiyo, kama vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyotuambia viongozi tutoke kwenda kutoa elimu ya maadili na malezi na makuzi kwa ajili ya watoto wetu, haswa malezi na makuzi yenye mwitikio kwenye watoto wetu na ndani ya jamii.
Asante sana. Kuna sababu nyingi zinazosababisha maadili yashuke. Wawasilishaji wamewasilisha vizuri sana, lakini kwa uzoefu wangu kama mwalimu, kwa sababu mimi ni mwalimu wa sekondari, kwa hiyo kuna mambo ya mwingiliano wa tamaduni, hasa tamaduni za nje. Sasa hivi watoto wanashinda kwenye mitandao. Mtoto mdogo wa kidato cha kwanza, mtoto mdogo wa kidato cha nne, wa darasa la saba, wanatumia simu za wazazi wao. Wanatumia simu, wanaingia, wanaona mambo yanayoendelea kule. Wanaona hata masuala ya ushoga yanarushwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hali kadhalika mambo hayo sasa ndio yanasababisha watoto wanaiga. Tunasema kwamba kuna kile kipindi wana imitate, wanaiga mzazi anafanya nini, kwa sababu taswira ya mzazi inaenda kwa mtoto. Sasa hatupati pia muda wa kukaa na watoto. Watu wako busy sana kutafuta maisha. Nao ni sababu moja wapo. Sasa hivi watu wako busy, hata wakina mama ambao zamani tulisema kama ndo walezi wa familia. Matatizo ya watoto tutajua kwa kina mama. Lakini siku hizi wakina mama ndo wanarudi usiku wa manane, nao pia wamekuwa watafutaji siku hizi.
Swala la maadili kwa ujumla ndani ya jamii yakoje? Na jina lako,
Asante. Kwa jina naitwa Agnes Ernest Msote, ni diwani wa viti maalum tarafa ya Farkwa. Yaani kuna wazazi wametegea swala la kuwalea watoto sasa kwa ajili ya kujihusisha sana na mambo ya ulevi, wanakunywa kupindukia, ndio maana watoto wanakuwa wanajichunga peke yao. Kwa hiyo pale wanapojichunga peke yao, pale unakuwa kuna mmomonyoko wa maadili, yaani wazazi wameacha watoto, wametelekeza watoto.
unadhani hiyo kuna jitihada zote ambazo labda zinafanyika kuwafanya hawa wazazi wawachane na ulevi ili waweze kurejesha watoto kuwa katika maadili mazuri?
Ndiyo, kuna jitihada nyingi zinafanyika, kwa mfano jeshi la polisi, vile vile kuna timu ambazo zimeundwa kutoka mpango wa MM Mom ambao umeletwa na Mama Samia, ndio wameweka watu kwenye kata, wilaya kwa ajili ya kutoa ile elimu ya malezi na makuzi ya watoto. Kwa hiyo wanatembea pamoja, hata mimi nipo kwenye champion wa MM Mom kuhusu malezi na makuzi ya watoto. Kwa hiyo tunaenda kuambia wazazi sasa wabadilike.